Breaking news. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefungua mazungumzo na Singida Black Stars ili kumrejesha Chota Chama. Jambo liko serious na Chama anaweza kurudi Simba. Mchezaji mmoja kusajiliwa mara tatu Msimbazi, from Zambia to Tanzania, Tanzania to Morocco and now Tanzania to Tanzania. Simba wanataka kurudia makosa yale yale yaliyowafelisha miaka 4. Yaani unasajili wachezaji for fun, not for mafanikio ya timu. Zile sajili za kumrudisha Luis Miquissone kutoka Al Ahly kwa kuwa alifanya vizuri akiwa unyamani hazikuzaa matunda. Hata zile sajili za wachezaji ambao walicheza nao wakawasumbua basi wakaona wawasajili nazo hazikuzaa matunda. Chikwende na wengine wengi. Unnecessary sign, kama hakuna haja ya kusajili ni bora kuacha kufanya usajili kuliko kuongeza idadi ya wachezaji wasio na manufaa kwenye timu. Mwisho wa siku timu inaendelea kufanya vibaya na kutokutimiza malengo. Yule mwamba wa Lusaka ni kweli alikuwa bora mitaa yenu, na alipofikia mwisho aliamua kuondoka zake kuhamia mitaa msiyoipenda, na sasa yupo mitaa mingine kabisa. Kwa nini mnafikiria kumrudisha tena kundini? Mmekosa wachezaji wengine au ndo sajili za kimaslahi kwa viongozi? Nendeni sokoni kutafuta mwingine anayeweza kuwavusha hapo mlipo. Kwenye energy ya kutosha, huyo Chama anaweza kukupa mechi 10 bora ila sio 30, huku akicheza kwa ule ule ubora. NB 2026 mnyama bado anaishi analogy. Hivyo Simba wameanza tena kuonyesha nia ya dhati ya kumrejesha kiungo wao wa zamani Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa anacheza ndani ya Singida Black Stars. Habari hii imeanza kuzungumzwa sana kwenye duru za soka Tanzania na Afrika Mashariki, huku mashabiki wa Simba wakigawanyika kati ya wanaoona ni uamuzi sahihi na wanaoamini ni muda wa Clatous Chota Chama kuangalia damu na wanaoamini ni muda wa kuangalia damu mpya, lakini ukweli ni kwamba Clatous Chota Chama ni jina kubwa ambalo bado lina uzito mkubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na kwenye ligi kuu kwa ujumla. Chama alipoondoka Simba wengi waliona kama ni mwisho wa enzi yake, lakini alithibitisha tofauti kabisa akiwa na Young Africans, akiwa na Singida Black Stars ambapo amekuwa muhimili mkubwa wa timu hiyo kwa uzoefu, akili ya mchezo na uwezo wake wa kusoma mchezo mapema. Simba walipitia kipindi cha kujenga upya kikosi chao hasa eneo la kiungo ambalo limeonekana kukosa kiongozi wa kweli ama mchezaji yule aliye bora mwenye uwezo wa kutuliza mchezo kwenye mechi kubwa, na hapa ndipo jina la Chama linaporudi mezani. Viongozi wa Simba wanatambua kuwa wanahitaji mchezaji ambaye tayari anaifahamu klabu, presha ya mashabiki, malengo ya ubingwa na mazingira ya ushindani wa kafu, na Chama anatimiza vigezo vyote hivyo bila kuhitaji muda mrefu wa kuzoea. Taarifa zinaeleza kuwa mazungumzo ya awali yamefunguliwa ili kujua uwezekano wa kumrejesha mchezaji huyo, hasa ikizingatiwa kuwa Singida Black Stars wanaweza kuwa tayari kufanya biashara endapo ofa itakuwa nzuri. Upande wa Chota Chama mwenyewe bado hajaweka wazi msimamo wake, lakini kwa historia yake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni wazi kuwa kurudi Msimbazi ni wazo linaloweza kumgusa kihisia na kitaalamu pia. Simba wanahitaji kiungo mwenye uzoefu wa mechi za ushindani mkubwa ili kuwasaidia vijana waliopo sasa kukua haraka na kucheza bila presha. Chama anaweza kuwa daraja kati ya kizazi cha zamani na kipya ndani ya kikosi cha Simba. Kwa Singida Black Stars, wao wanajua thamani ya Clatous Chota Chama, lakini pia wanafahamu kuwa kumbakisha mchezaji ambaye klabu kubwa inamhitaji si kazi rahisi. Mashabiki wa Simba tayari wameanza mjadala mitandaoni, wengine wakisema Chama bado ana kitu cha kutoa, huku wengine wakisema ni bora kuwekeza kwa vijana, lakini ukweli unabaki kuwa Simba wanahitaji matokeo ya haraka na uzoefu ndio silaha kubwa. Iwapo dili hili litakamilika, basi litakuwa moja ya usajili unaotikisa dirisha la usajili na kuleta mjadala mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Je, Chama atarejea Msimbazi na kufufua kumbukumbu za nyakati zake bora au Simba wataamua kuangalia chaguo jingine? Hili ni swali linalosubiri majibu siku chache zijazo, na sisi tuendelee kuwajuza kila kinachoendelea kuhusu dili hili zito. Endelea kutufuatilia chaneli hii ya Malkia wa Soka kwa habari motomoto, uchambuzi mzito na taarifa za uhakika kutoka ndani ya soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Lizzy wa Sport. Hadi wakati mwingine, cha muhimu wewe mtazamaji wa Malkia Soka ni kusubscribe chaneli yetu Ili uendelee kuenjoy taarifa zetu, subscribe, share, comment kisha like, na wengine waendelee kuburudika na taarifa zetu mbalimbali. Hadi wakati mwingine, kwa heri.